Hii ni Fumo 255 nikikuletea dondoo za michezo na burudani, na kubwa ni tamasha la Simba Day, wiki ya Simba ikihitimishwa leo kwa tamasha la Simba Day, mtoko huu ambapo semaji la viwango, semaji la kafu, semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally amekuwa mbunifu zaidi kwenye kitengo chake, kitengo cha habari ndani ya Simba Sports Club. Sahau kuhusu ubunifu wake wa msemo wa ubaya ubwela ulivyoteka nchi. Hapa tunazungumzia tukio la Simba Day, na hapa tunazungumzia namna semaji Ahmed Ally alivyoingia uwanjani Benjamin Mkapa. Vazi la kitamaduni la Ahmed Ally aliloingia nalo uwanjani hii leo ndio habari ya mjini. Na hapa tunakuja mpaka kwa kabila moja adimu sana, na huwa alizungumzwi sana midomoni mwa watu kama yalivyo makabila mengine. Hawa wanaitwa Wahadzabe. Hili ni kabila la Tanzania linaloishi hasa kando kando ya ziwa Eyasi, kwenye bonde la Ufa na katika uwanda jirani wa Serengeti. Ngoja niligusie kidogo tu, kisha tutaendelea na semaji la kafu. Kati ya Wahadzabe 300 hadi 400 wanaishi bado kwa kuwinda na kuchuma vyakula bila uzalishaji, na hayo ndiyo maisha yao kama walivyofanya mababu zao tangu awali. Wahadzabe hawana undugu wa karibu na kabila lingine lolote, na vile vile lugha yao ni ya pekee kabisa. Turudi kwa semaji. Ubunifu alioingia nao Ahmed Ally na vazi alilovaa pamoja na watu walioingia nao ambao wameongozana nao umenikumbusha moja ya kabila hili adimu kabisa Tanzania la Wahadzabe. Ahmed Ally anastahili pongezi, hachoshi wala haboi katika majukumu yake ya umeneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba. Ubaya ubwela ni msemo ambao aliuanzisha na ukatake over. Hatimaye leo anaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa na vazi la asili. Hii inavutia sana. Wengi wangetamani kumuona akivaa suti peke yake, lakini akaona haiwezekani. Yeye ni Mtanzania, yeye ni Mwafrika, lazima aongeze na kitu chingine cha kuleta kionjo, na ndipo akaamua kuja na vazi hili, vazi ambalo limenikumbusha Wahadzabe. Tamasha la Simba Day bila shaka chini yake yeye kama meneja wa habari na mawasiliano na vijana wake ambao anawaongoza katika kitengo hiko limefana kweli kweli. Tumeshuhudia tamasha ambalo tiketi zimeweka rekodi, tiketi zimeisha siku 3 kabla ya mechi na kabla ya tukio lenyewe, tiketi ambazo zilizungumzwa mno mitandaoni. Hatimaye ni rekodi walioiweka wao wenyewe na kuvunja rekodi walioiweka msimu uliopita wa kumaliza tiketi siku 2 kabla ya mechi. Mwaka huu wamepiga hilo siku 3 kabla ya mechi. Sahau hilo, lakini kubwa pia ni uwanja kujaa mapema kabisa mpaka ifikapo majira ya saa 10 katika dimba la Benjamin William Mkapa, basi kila kitu kilikuwa kipo mahala pake, hakuna pa kuweka mguu, huwezi kuamini. Hilo ndilo lililotokea. Watu walijaa kwelikweli, mashabiki wamejaa na kufurika kwelikweli, na kabisa bila kuamini. Hilo ndilo lilokuwa. Mziki mzuri kutoka kwa King Alikiba, furaha ya mashabiki ilirejea, utambulisho wa wachezaji mbalimbali, huku surprise nyingi zikitokea. Aishi Salum Manula akiwa si miongoni mwa kikosi kilichotajwa, huku Kibu D Prosper akiwa ni miongoni mwa kikosi kilichotajwa. Hiyo ndio ubaya ubwela ya Ahmed Ally katika msimu huu wa 2024/25.